Bitebo, kwanza nakusalimia.
Asante sana, nashukuru.
Mchezo umemalizika sare 1-1. Dakika ya mwisho kabisa Simba wanaonekana kufufuka. Nini ambacho kimepelekea ikawa changamoto kwa Simba leo hii mpaka wakaambulia sare?
Sare yenyewe imekuja ni bahati tu. Si kama labda wameitafuta sare labda kwa uwezo. Imetokea tu ni bahati. Ni hicho tu. Yaani mimi nasema tumepata sare kwa bahati. Ni kwamba Mungu alipanga leo tutoke draw. Lakini ilikuwa ni mechi ya kufungwa hii.
Na Azam wamekosea wapi mpaka ikapatikana hiyo sare ya bahati?
Walikuwa wamebweteka, wameshajiamini kwamba sisi tushashinda, kwa hiyo wakaanza kudelay, wanapoteza muda. Wakati ule muda unavyopoteza unakuwa una delay kwako, unakukosti wewe. Matokeo yake ndio ilikuja goli imerudi. Lakini ingekuwa hawajadelay wangecheza mpira, tulikuwa tushafungwa tayari leo.
Wengi wanasema kikosi cha Simba kimetawaliwa na uchovu.
Hapana, sio uchovu. Simba kiukweli kabisa nataka nikwambie bila kupepesa macho na utupia lawama uongozi kwa kusajili wachezaji kwa ujanja ujanja. Uwezi, nisikilize, uwezi kumsajili mchezaji kakaa mwaka mzima hajacheza mechi hata moja, kafanyia operation, unamleta eti atupeleke robo finali. Alafu Mkude anacheza vizuri kuliko huyo ulomleta. Unamleta Baleke atupeleke nusu finali, Boko ndo anaanza, yeye anakaa nje. Ndio maana nakwambiaje, mimi nautupia lawama uongozi. Uongozi umeamua, ndo matokeo haya, Simba inapata aibu. Na ninakwambiaje, mechi ya Yanga tutapata aibu.
Kwa nini? Kwa nini?
Sababu kwa mpira huu, kwa timu inavyocheza hii, kwa Yanga hii ninayojua mimi, sisi tusiingize hata timu. Mimi nakwambia tunaenda kutia aibu.
Kaka unasema?
Mechi ya Yanga tutatia aibu kwa mpira huu.
Na vipi? Na vipi safari ya?
Inabidi viongozi wajitafakari.
Na vipi safari?
Lazima tuwe na wataalamu scout wa kutafuta wachezaji wa kushindana. So usajili wa ujanja ujanja. Huu usajili wa timu yetu ina ujanja ujanja. Mtu hajacheza mwaka mzima, unamsajili anaenda na benchi, hana uwezo. Anaingia Mkude, anaonekana na uwezo. Unamsajili Baleke, anakuja kusaidieni akupeni eti robo finali, hana uwezo. Ni usajili wa ujanja ujanja. Na utupia lawama uongozi, ujitafakari. Lazima tuwe tuna scout ya kusajili wachezaji kama wenzetu. Ndio maana nakwambiaje, kwa timu hii tukiingia na Yanga hatutoki, tutalaumiana bure. Shida ni uongozi. Nimemaliza mimi.
Umemaliza, umemaliza. Usiku mwema.
Nimemaliza sana.
Kaka, mambo vipi?
Poa, nakwaje?
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Mchezo umemalizika, Simba anapoteza, anatoa sare 1-1 dakika za mwisho kabisa. Wewe umetazama mpira na wewe ni shabiki wa Simba Sports Club, una maoni gani?
Wachezaji wamepambana. Unajua kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Na siku zote mpinzani wako anapofanya vizuri lazima umsifie. So kwangu mimi nawapa credit zaidi ya Azam kwa sababu leo umeona waliwahi wakatutangulia wakatufunga goli la mapema alafu wakakaba sana. Ukiangalia tumetengeneza nafasi nyingi sana. Umeona tumetengeneza nafasi nyingi sana. Ukiangalia pale nafasi nyingi sana kuliko wao, lakini tumekosa. Hiyo inakuja ni bahati. Kwa kwenye mpira vitu kama hivi vinatokea. Ingekuwa labda tuseme labda Simba leo haja perform, tungeongea vingine, lakini Simba ka perform. Umeona kuna chances zaidi ya 10 pale. Chama, Boko, wachezaji wote wamejitahidi na mwisho wa siku tumeambulia draw. Natakiwa tushukuru kwa hicho kwa sababu hatujakosa. Yaani wachezaji kucheza wamecheza, lakini bahati haikuwa yetu siku ya leo. Yeah. So far labda naweza nikasema labda mwalimu nadhani angefanya maamuzi mapema ingekuwa rahisi zaidi, kwa sababu alikuwa anaonekana Boko mechi ilimkataa mapema. Alafu pia kati ya Saido na Chama mmoja wao ilibidi atoke mapema, ambaye ndio alikuwa Saido, mechi yenyewe ilimkataa. Lakini akachelewa sana kufanya sabu, na unaona alivyoingia mtu kama Kibu alirudisha uhai katika timu. So kwa kocha nadhani hiyo ndio kidogo inanili, mimi naweza nikasema imechangia yeye kutokufuata mabadiliko mapema. Lakini all in all mimi nawasifu wachezaji kwa sababu kwenye mpira hatuchezi wenyewe 11, tunacheza tu ngapi 22, na unacheza naye na mwenyewe anahitaji hizo hizo pointi 3. Kwa hiyo hongera kwa Azam, wacheza vizuri, wamezuia vizuri. Sisi tumejitahidi kutengeneza nafasi hatujazitumia, na zingine ukiangalia zimegonga mwamba, wamepaisha. Sasa ndo mpira ulivyo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.